Wafalme wa Pili 2:7. Nisome hapa haraka haraka. Mstari wa pili. Maandiko anasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa shekeli. Hawa ni waombaji, walikuwa wanaomba kwa sababu ya njaa iliyoingia kwenye nchi yao. Mwambie mwenzako, njaa iliyoingia kwenye nchi. Biblia inasema mavi ya njiwa yalipanda bei. Kichwa cha punda kilikuwa kina bei. Jamani, mtu alikuwa akiona kichwa cha punda mate anatoka. Wewe si kichwa cha punda, kwani kuna mtu anakula punda hapa? Kuna mtu alikuwa anakula punda hapa? Lakini maandiko yanasema ule mji ulipigwa na njaa, yani kichwa cha punda kikawa ni dili. Umeelewa? Okay, na mavi ya njiwa, ngoja nikuonyeshe hapo ili useme mchungaji anadanganya. Naomba uangalie kwenye mstari wa 28. Sawa sawa, eh? Anasema 6:28, naomba uangalie pale. Maandiko anasema mfalme akamwambia, una nini? Akamjibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla lini? Kwa nini wamekula watoto? Kwa sababu ya nini? Mlishawahi kusikia njaa watu wanakula watoto wao? 25, ili msiseme mchungaji anadanganya. Hatusome pale. Yaani mavi ya njiwa baba, mnapigana ngumi kuyala. Mavi ya nini? Mavi ya nini? Na kichwa cha nini? Alafu wengine wakaingia kwenye nini? Yaani mama huyo mtoto ulembeba alikuwa ni dili. Umeelewa? Tunamla leo alafu kesho tunamla wa ndo njaa ilivyokuwa. Kwa hiyo waombaji wakaanza kuomba. Wanatafuta nini? Mungu ayafanye yaliyo mapenzi yake. Sasa vita yote na vurugu imeonekana. Elisha akasimama akaanza kuambia, nyie si mnaomba? Si mnataka njaa iondoke? Hasikilizeni ule mstari wa pili mlango wa 7. Elisha anakuja na neno, anawaambia hivi. Okay, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea kuja, asema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Asema hivi, kesho panapo sahihi kipimo cha unga mzuri kitauzwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Hivi kweli mnatoka kula mavi ya njiwa? Hamjawahi kupanda? Hamjawahi, yani mvua haijanyesha. Kwani hivi leo na kesho kuna mvua inaweza ikastawisha vitu kesho mkavuna? Eti kuna mvua inaweza ikastawisha kitu leo kesho mkavuna? Alafu anakuja mtu anakuambia eti kesho unga utauzwa. Hivi inakuja akilini? Inakuja akilini? Ni ngumu eh? Ni ngumu eh? Sasa tunaomba nini kama ni ngumu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna majitu yakiona mahindi yamezaa shambani ndio yanaanza kumshukuru Mungu na kuomba Bwana kwamba ni mwaka huu nitavuna. Mungu anatafuta watu ambao wanaona mahindi hayajachanua lakini bado wanamwamini Bwana ya kwamba nitavuna tu hapa, ya kwamba nitavuna tu hapa katika jina la Yesu. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Yaani unaona kisichoonekana na wengine. Kwa hiyo walipoambiwa, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi bega kwa bega na mfalme. Yeye akauliza kama Zakaria. Akasemaje? Akasema basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama kama Bwana angefanya madirisha mbinguni. Yaani mpaka anatoa neno la anasema hata kama madirisha wapi? Hata kama madirisha wapi? Anasema je, jambo hili si ndivyo? Anasema akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Haleluya. Akamwambia, angalia wewe utaona kwa macho lakini hutakula. Umeona hasira ya Mungu? Swali ni lipi lilikuwa kwa yule jamaa? Itawezekanaje? Tuna uzoefu wa kulala njaa hapa. Tuna uzoefu wa kulala njaa hapa. Itawezekanaje? Lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Lililo gumu kwa wanadamu, kwa Mungu ni rahisi. Na ndio maana mtu akija analia anasema jamani, nimepandwa na nimekutwa na mambo magumu. Naambia, wewe tulia, hayo mambo sio magumu. Hata katikati ya kifo Mungu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lililowahi kufika mwisho kwa Bwana. Mwambie mwenzako hakuna lililowahi kufika mwisho kwa Bwana. Mwambie katikati ya mwisho ulioharibika kuna mwanzo mpya. Umenielewa? Katikati ya Yerusalemu yenye vita kuna Yerusalemu yenye amani. Sasa katikati ya Yerusalemu yenye vita kuna Yerusalemu yenye nini? Yaani majitu yanafikiri kwamba tayari yamekwisha, lakini kumbe Mungu anasema bado. Haleluya. Nakumbuka nilifundisha mwanzo mpya katikati ya mwisho ulioharibika, ya kwamba usione mwisho ukafikiri ni mwisho. Huo mwisho ni wa kwako, lakini sio wa Mungu. Mwambie mwenzako huo mwisho ni wa kwako, sio wa Mungu. Mwambie tena huo mwisho ni wa kwako, sio wa Mungu. Katikati ya mwisho kuna mwanzo. Na ndio maana Biblia inasema anautangaza mwanzo kuanzia, anautangaza mwisho kuanzia mwanzo. Yaani wewe unaweza ukaona umefika mwisho, lakini Mungu ndo anaona kwamba ndo unaanza maisha. Mimi nitashindanaje na elimu yangu hii ya form 4? Mungu hajaligi hiyo. Kama ameweka upako wa ubunge, unapita katikati yao na cheti cha form 4. Ayayayayaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kuna majitu ni maprofesa yana PhD, lakini bado wanaongozwa na darasa la 7. Kwa sababu gani? Bwana haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Kila mwenye pumzi aseme Bwana kuna mahali ananipeleka. Kuna mahali Bwana ananipeleka.